Mwenzangu, basi mimi niseme asante sana na hongera sana kuweza kuichagua Shujaa Media kwa ajili ya kupata taarifa zote za kimichezo za kiburudani. Baraka nafahamu kuwa hapo kesho kutwa kitaenda kuumana katika nchi ya Afrika Kusini ambapo Yanga Sports Club wataweza kucheza mchezo wao wa marudiano wao dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa wengi waweza kujiuliza kuwa je, katika mchezo huo ni nani aliyopewa kijiti cha kuweza kuchezesha mchezo huo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns? Ambapo kumbuka kuwa katika mechi ambayo ilipigwa katika uwanja wa William Benjamin Mkapa, mwamuzi ambaye alishikilia kijiti kuweza kuchezesha mchezo huo alikuwa anaitwa Amin Mohamed Omar akitokea nchini Misri. Sasa safari hii mchezo huo wa marudiano utakaopigwa kesho kutwa umepangiwa kuchezeshwa na mwamuzi wa kati Dahane Beida kutoka Mauritania, huku akiwa na bahati nzuri na wawakilishi wa Tanzania Young Africans, kwani kabla ya hapo aliwahi kuichezesha na kupata ushindi mzuri, lakini pia ndiye aliyekuwa kwenye chumba cha VAR kati ya mechi ya Simba Sports Club ya Ijumaa iliyopita ambayo wekundu wa Msimbazi walilala 1-0 dhidi ya Al Ahly kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo kumbuka kuwa Yanga inaingia katika mchezo huo ikihitaji ushindi au sare yoyote ya mabao ili kutinga hatua ya nusu fainali baada ya mechi ya kwanza iliyopigwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Machi 30 mwaka huu kuisha kwa suluhu ya bila kufungana. Sasa mimi nikwambie tu kuwa kwa taarifa nyingine zote za kimichezo za kiburudani, basi wewe usiache kusubscribe hapa Shujaa Media, kwani kuna taarifa nyingine kemkem zinakuja hapo za kimichezo pamoja za kiburudani. Sasa ili usipitwe na taarifa hizo, usiache kusubscribe, kucomment na kushare.